Wa dhakara amthila, na akataja mifano. Thumma qal, kisha akasema, wa kuntu ubayinu, na nilikuwa ninabainisha, anna ma nuqila ani salafi wal a'imma, kwamba yale yaliyonukuliwa kutoka kwa salaf na kutoka kwa maimamu, min itlaqi alqawli bitakfiri man yaqulu kadha wa kadha, katika kufanya itlaq, kuitoa kauli ya kumkufurisha anayesema kadha wa kadha, fahuwa aidan haqu, kauli hiyo vile vile ni haki. Atakayesema man qala alquran makhluq fahuwa kafir ni haki. Lakin yajibu at-tafriq baina al-itlaq wat-ta'yin, lakini kuna pasa kutofautisha baina ya kule kutaja kwa itlaq na kuainisha mtu maalum. Ila an qal, mpaka akafikia kusema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wat-takfiru huwa min al-wa'idi, na kukufurisha ni katika wa'id, katika makemeo, katika makamio au makemeo. Fa innahu wa in kana alqawlu takdhiban lima qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, fa innahu, hakika mambo yalivyo, wa in kana alqawlu, ijapo ikiwa hiyo kauli, takdhiban, ni kukadhibisha, lima qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kukadhibisha yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakin qad yakunu ar-rajulu hadith ahdin biislam, lakini huenda akawa huyu mtu ni mgeni kwa zama katika Uislamu, au nasha bibadiyatin ba'idatin, au amekulia katika mapori ya mbali huko, katika vijiji vya mbali. Wa mithlu hadha la yukaffaru bijahdi ma yajhaduhu hatta taquma alayhi alhujja, na mfano wa mtu huyu hata kufurishwa kwa kukanusha kile alichokikanusha mpaka itakaposimama juu yake hujja. Waqad yakunu ar-rajulu lam yasma' tilka an-nusus, na huenda mtu akawa hajazisikia nususi hizo, au sami'aha walam tathbut indahu, au alizisikia lakini hazikuthibiti mbele zake. Wewe umekwenda na hoja ukampa, lakini hazikumuingia katika akili yake, bado ana shubuhati nyingi. Ehe, wewe wasema hivyo, fa inna kulla muhdathatin bid'a, tayari akashafundishwa kwamba kuna kullu kullia na kullu juz'iyya. Sasa kule mansanna itakuwaje? Afu washindwe wewe kubabadua, aendelee na jambo lake. Na nimempa hoja, lakini ulitoa hoja za kueleweka, ulizisimamisha, uliweza? Pengine mwenyewe ulikuwa hujaelewa hadithi. Sawa. Kwa mtu anaweza akawa amejazwa mambo mengi na shubhati zile, ili kumsimamishia hoja utakiwa uzivunje ile shubhati zake. Sio hivyo, sio hivyo. Sasa fika mahali, tuache tu bwana, maadamu sisi tumewakuta wazee wafanye, sisi tutafanya. Na maana mtu fulani ajue. Sasa ikibaki hiyo, hayo masala mengine. Akileta hii imevunjwa, akileta hii imevunjwa, kija hii imeliwa, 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 zimeisha. Hana nyingine, abaki atazama tu, bwana tuache, tuna mambo yetu. Sasa wakati yakunu rajulu lam yasma tilka an-nusus, huenda akawa mtu hakuzisikia hizo nusus, hajasikia kabisa, da hadithi ndio anaisikia leo, au sami'aha, au alisikia. Ina maana kwamba watu watakiwa wasome sana na pia wabainishe sana, waseme sana, wabainishe haki. Sawa, usije kuona mambo yajulikana, watu hawajui vile unafikiria wewe ilivyo, watu hawajui, wamesikia juu juu tu, bado mtu amejazwa ushribu al-ijla fi qulubihim. Sawa, kwa mpaka ijli atoke ni kazi kubwa. Nasallallahu alayhi wasallam. Walam tathbut inda au sami'aha walam tathbut inda, au amezisikia lakini hazikuthibiti mbele zake, au aradaha indahu mu'aridun akhar aujaba ta'wilaha, au aradaha indahu, au limzukia yeye mbele, au zilizuka mbele yake muaridun akhar, lenye kuzuka jingine ambalo aujaba ta'wilaha, lilompelekea kwenye kufanya ta'wil. Umempa hoja, mara ikamjia hoja nyingine ambayo yeye aona kwamba hii ni hoja, kumbe ni shubha tu, akaona hii ni hoja, mtasemaje hapa? Alafu wewe huna cha kusema. Sawa. Wa in kana mukhtia, japo akiwa ni mwenye kukosea. Basi kuna kazi kubwa sana. Wa kuntu daiman, Ibn Taymiyyah anaendelea, wa kuntu daiman adhkuru alhadith alladhi fi sahihain, na nilikuwa daiman naitaja hadithi ambayo katika sahihi mbili, fi rajuli alladhi qala, Kuhusu yule mtu ambaye amesema idha ana mitu fa ahriquni. Hadithi hii pia Sheikh Al-Albani mara nyingi anapenda kuitaja. Pindi mimi nitakapokufa nichomeni moto, thumma sahaquni, kisha alafu nisugueni wale majivu yani. Nishaungua nimekuwa mkaa, alafu ile majivu yangu ule mkaa wangu ule usugueni uwe unga ule, ndio maana ishaquni, kisha nisugueni niwe unga niwe majivu. Thumma dharuni fil yam, kisha ninyunyizeni katika vijito, katika mto, katika kijito, yale majivu yale yachukueni yanyunyize katika yam. Si yatapeperushwa, yatakwenda na maji huko, haya yamekwenda huku, yale yamekwenda kule. Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, huyo mtu anasema hivyo, la in qadara Allahu alayya, Allah akiniweza mimi, kwa maana akinikamata mimi Allah, la in qadara Allahu alayya, akinikamata, akikamata Allah juu yangu, au akiweza Allah juu yangu kunikamata, la yu'adhibanni adhaban, ataniadhibu kwa adhabu ambayo ma adhabahu ahadan min alalamin, hajawahi kumwadhibu yoyote katika ulimwengu. Fafa'alu bihi dhalik, wakamfanyia hilo watoto jamaa zake wakamfanyia hivyo, walipokufa wakamchoma moto, alafu ule mwili wake wakausugua mifupa ile nini ikawaunga, wakaenda wakaimwaga katika al-yam. Faqala Allah, aliposhafanywa hivyo Allah akamwambia, akamuuliza, ma hamalaka ala ma fa'alta, ni jambo gani limekupelekea juu ya lile ulilofanya? Qala khashyatuk, akasema yule mtu nimefanya hivyo kukuogopa wewe. Faghafara lah, Allah akamsamehe. Hatungelijua hilo, tusingelijua hilo isipokuwa ni kwamba alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu waliotangulia. Na ndio maana Imam al-Bukhari katika sahihi yake kataja hadithi katika ahadithul anbiya, habari za mitume, ametaja habari hizo. Haya, fahadha rajulun shakka fi qudrati llahi, huyu mtu ametia shaka kuhusu uwezo wa Allah, wa fi i'adatihi idha dhurri, na katika ametia shaka katika kurudishwa kwake pindi atakapofanywa kuwa ni majivu, kwamba mimi, ametia shaka katika uwezo wa Allah kwamba mimi nikifanywa hivi Allah hataniweza, na akatia shaka kwamba mimi sitarejeshwa ikiwa nitafanywa majivu, sawa, kama nitakapokuwa nimepeperushwa, nitakapopeperushwa, kwa sababu dharru ramadi ala aluyun ni kupeperusha ule majivu yale katika macho, ha? Kisha nipeperusheni, thumma dharruni fil yam, nipeperusheni katika kijito. Kwa hiyo ametia shaka katika uwezo wa Allah na katika kurejeshwa kwake pindi atakapokuwa amepeperushwa. Bali i'taqada annahu la yuad, bali ameitakidi kwamba yeye hatarudishwa. Wa hadha kufru, na hili ni ukafiri biittifaqi almuslimin, kwamba akishatiwa moto basi huyo Mungu hakupata kitu, atakuwa kapata majivu tu, kamkosa, ndio dhana yake, na hii ni kufru. Lakin kana jahilan la ya'lamu dhalika, lakini alikuwa ni jahil, halijui hilo. Wa kana mu'minan yakhafu Allah an yuaqiba, na alikuwa ni mu'min anayemuogopa Allah asije akamwadhibu. Faghafara lahu bidhalika, akamsamehe Allah kwa hilo, kwa sababu ya huo ujinga aliofanya. Walmutaawilu min ahli alijtihad, na mwenye kufanya ta'wili katika wale watu wa ijtihadi. Fata'dhimu almaulidi ile واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم. والمتأول من أهل الاجتهاد، na mwenye kufanya ta'wili katika watu wa ijtihadi, alharisu ala mutaba'ati rasuli sallallahu alaihi wasallam, mwenye kupupia katika kumfuata mtume, mwenye kupupia juu ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, aula bil maghfira, ana haki zaidi, anastahili zaidi kusamehewa, min mithli hadha, kuliko mfano wa huyu. Huyu ana haki zaidi, huyu mutawili ambaye ni mujtahid, ni katika ahli ijtihadi, ana haki zaidi ya kusamehewa kuliko yule. Sasa maneno haya hayaonyeshi kwamba Ibn Taymiyyah ajuzisha watu watakapokuwa mtu atoe wasia, akifa achomwe moto. Ibn Taymiyyah akajuzisha. Utakuwa hujaelewa anachokizungumza. Yeye hazungumzii masala hayo. Al-adhan.